Kuna hii movie inaitwa Dunia. All the way from Tanzania and kama kuna movie imenibamba sana ni hiyo movie. Mimi huwa sifuatilii Swahili movies, I don't do that sana, but kama kuna movie nimeifuatilia, yani nangoja wa drop episode ni Dunia. Reason being mazee, kitu ya kwanza si ati unajua sometimes tunafuatilia movie juu msee ako ndani ni star, sijui ni mastar wako ndani, sijui ni Kipindi yenyewe vile ina flow and inafikanga place unataka kuwatch kipindi ambayo inakujenga apart from you're using your bundles all that, unataka kuwatch kitu ambayo inakujenga. For me, tangu nifuatilie hiyo movie kuna vitu kadha kadha ilinibamba sana and nitakuwa na share na nyinyi hapa hivi. Unajua mostly when we do acting, tunafanyanga like tunaifuatanisha huyu jamaa si ni staro, tunataka tu iflow na huyo actor iende na huyo actor iende actor iende kila kitu, but with this Dunia kuna vile ili change. Yani mwenye aliandika hii kitu mazee ni jamaa mwingine mnoma sana, ya jamaa mwingine mnoma sana. Unajua wasee hupenda kufuata ile kuandika movie ikifuatana ikienda. So nimetoka hapa nimepanda gari, nimetoka nimepanda gari, nimeingia tao, nimetoka tao, sijui nimefanya nini, umerudi. No, this one it was different, ilikuwa different kiasi. Mbona nasema hivi? Iko na part yenye inaweza jenga kila mtu kivyake, unaelewa? Iko na parts yenye inaweza jenga kila mtu kivyake. Kama hii part haiwezi kujenga, kuna part nyingine itakujenga. Wacha tuanzie hapa. Kwa hii movie kuna msee ambaye ni kama ndio actors pale. Kuna huyu jamaa kuna mrembo and wako na do, wako na kila kitu, but kuna kitu iko missing, something is missing. Wako na pesa, wako na kila kitu, na hii ni life, vitu ziko kwa dunia. Wako na pesa lakini kuna kitu inakosa kwa nyumba, love. Mnaweza kuwa na pesa mkuwe na kila kitu, lakini love ikose kwa nyumba, unapata? So mi kwanza hapa imenijenga kwa nani, vitu zina happen, vitu zina happen. Unapata mama ako into business mpaka anasahau kwamba hii ni marriage mazee, unaelewa? Sijui kama unanipata vizuri. So kuna hiyo part ambayo mimi inanibamba sana, inaonyesha kwamba mnaweza kuwa na pesa, mnaweza kuwa na kila kitu, mnaishi nyumba mzuri, mko na kila kitu, lakini mapenzi hakuna. Na kwa njia nyingine pia ikanionyesha kwamba jinsi ya mwanaume maybe akipata kuna kitu imekosa ama mwanamke imekosa katikati yao, so ndio unasikianga mtu ameamua ku make decision nyingine, because tukiona huyu jamaa hapa amekosa love, amekosa kila kitu, but sasa itabidi sasa aanze kutoka nje. Reason being amejaribu kwa nyumba imekataa. Sijui kama umepata kitu hapo hivyo. Mi nimepata kitu pale. Tutoke pale, iko na mengi yenye tunaweza iongelea. Tutoke pale tuingie. Kuna msee fulani hapa mlevi kabisa, afanyangi kazi, yeye tu ni kuamuka kulewa nini, but ameoa na wanapendana sana. Sijui kama unanipata. Wanapendana sana, hawana pesa, wanaishi maisha ya kifukara, but wanapendana sana. Kitu imenibamba kwa yule mdada, kwa wale umefuatilia Dunia, kama hujawatch kisha unaenda unawatch. That's why unaona mention jina, nataka uende watch mwenyewe. Kuna huyu mdada ambaye kuna huyu msee mwenye ni mlevi and wanapendana sana. Huyu msee hata akiwa mahali analewa anasema mke wangu, mke wangu. Anaenda anakunywa pombe ya deni, mke atakuja atamlipia, mpaka wananyang'anywa vitu, bibi ataenda atalipa. Bibi ana kazi ujue, anafanya tu kazi kidogo kidogo pale, but wanapendana. Na kuna huyu msee mwenye anajaribu kufuatilia bibi juu anaona msee wake ako very weak, anaona huyu msee ni kama hampei kila kitu anahitaji. So kuna huyu msee anajaribu kumnyemelea nani huyu mrembo, so anampatia doa, anampatia nini, but akampiga stopa kwamba it's not all about the money, napenda mzee wangu vile yuko. Kuna story mingi hapo, lakini wacha tusonge naye mbele. Hapo sijui umepata nini. Kwangu mimi hapo nimepata kwamba watu wanaweza pendana jinsi walivyo. Sijui kama unanielewa, watu wanaweza pendana jinsi walivyo kuliko, kwa sababu ukiona huyu jamaa ni mlevi, akiamka tu ni kukuja kulewa, amekuja kwa nyumba amelewa, haizi provide, haizi fanya anything, lakini akikuja kwa nyumba anakumbatiwa, mke wake anamkumbatia kama mume, anamtaja kama mume pale nje. Mtu akijaribu kumuongelesha anamwambia no, niko na mume wangu. Kuna jamaa amejaribu kumuingilia ingilia kidogo, anasema no, stop it, niko na mtu. Na Ikifika jioni anamwambia, unajua kuna watu wananisumbua, na anaambia mzee wake. Sijui kama umepata kitu pale. Anyway, tutoke pale. Kuna nani, kuna wapi hapa? Kuna hawa. So, kuna huyu mrembo mwenye anajaribu kutafuta mapenzi lakini imekataa mpaka ame give up. Imekataa mpaka ame give up. Kwa nini? Huyu mrembo akipata na msee, akianza alikuwa akipata na msee, ameingia box yake haraka. So yeye alikuwa ana force things. Alikuwa anaharakisha vitu. Akipata na msee anataka tu wamangane, wakulane, nini nini haraka haraka. So imefika place anaona like, hey, manzi, mbona kila mtu anakuja tu ananitandika hivyo, anasonga, anasonga. Makosa ni yako. Vipi? Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu uko very cheap. Once msee amekuona mazee, leo nimekukatia, ushaingia box, unataka umeanza kuni, wewe sasa ndio unaanza kuniambia mazee come sijui nini nini, na mazee usharetiwa down. Unapata? But yeye anatafuta mpenzi. But sasa design anatafuta mpenzi, mazee haiwezi work. Tunajifunza nini pia pale? Tunajifunza kwamba sometimes don't rush. Usirush kwa vitu, tulia. Time ya God ikifika mazee inakuanga imefika. So relax. Relax. Gani ingine tumemsahau? Nani mwingine ako kwa kipindi ambaye tunakuwa tunamsahau pale? Nakumbuka pale, najaribu kukumbuka nani tumeshamsahau. Wakapo tushawasema, msichana shamsema, mlevi tushamsema, nani mwingine? For me I think hawa ambao nimewasema, na feel kuna kitu tunajifunza ndani yake. Sijui kama umejifunza, kama umewatch Dunia unaweza, kama hujawatch hakikisha pale, tafuta tu ni Dunia tu, andika tu Dunia, watch, mazee itakubamba sana. Uta understand vile vitu zina run. Mazee hautakuwa unajudge wasee, like uone kuna kitu imehappen, uone kama sasa watu wanapendana, mbona msee anatoka nje nini? Mazee haujuangi vitu zina happen ndani ya nyumba. So utakuwa unajudge wasee, utakuwa unafanya vitu, yani utakuwa unaelewa, kumbe vitu zingine huwa zina happen na huwa zina happen hivi. Anyway, mimi kitu naweza sema mazee, mwenye aliandika Dunia mazee, big up, good job mazee. Natamani kukumeet mazee, uniambie ulitoa hii idea wapi. Anyway guys, thank you so much. Tutaendelea kuelimishana, kuambiana vipi tumeona nini, tunataka kuambiana nini. And make sure mazee, wakati unaenda kuwatch hizi vitu, hakikisha unawatch kitu yenye inakujenga. Ya kitu yenye inakujenga, kitu yenye inaweza kusaidia siku moja, kitu yenye inaweza fika mahali mazee useme, mazee, kuna vitu kama ina happen. So inamaanisha hivi na hivi na hivi inaweza fanyia hivyo. So itakuwa vizuri tena sana. Kama ndio unaingia kwa hii channel kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe pale, itakuwa ni vizuri tena sana mtu wangu.